E Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, uwatakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako wanaotumaini kuwa kwa manufaa kuwa kukutolea ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Simameni.
Kwa hivyo sasa tutaomba watakaopewa daraja ya upadre warudi nyuma kidogo, na wale watakaopewa daraja ya ushemasi za kuwekewa mikono na Baba Askofu na kisha sala ya kuwaweka wakfu.
Uwe nasi Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozo yako ya daima. Huyapanga yote kwa njia ya neno wako. Ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliye nguvu na hekima yako. Wayatimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristu, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na linalounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu walichagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema, wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wenyewe nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Waliwateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono waliokabidhiwa huduma ya meza. Sasa, e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema Hawa watumishi wako tunaowaweka wakfu katika daraja ya ushemasi ili wakutumikie katika altari yako takatifu. E Bwana, tunakuomba uwashushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na walio fukara, wanyenyekevu katika cheo chao, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamira, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala nawe huko mbinguni, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa hiyo sala ya kuwaweka wakfu sasa ni rasmi mashemasi wapya katika jimbo letu. Tuwapigie